Jamani, si tumetoka kuonana tu muda si mrefu, na tena tumetoka kuspendi siku 2 mfululizo. Mara hii ushanimisi?
Ndiyo, kwani kukumisi ni dhambi?
Wala sio dhambi hata kidogo. Basi njoo hapa nyumbani.
Nije nyumbani? Na vipi kuhusu mkeo?
Usijali kabisa, nilivyosafiri hizi siku 2 kuja kulabata na wewe, naye ikabidi aende nyumbani kwao kusalimia. So nilimwambia kwamba nikirudi nyumbani nitampigia simu ili naye arudi. Kwa hiyo hawezi kurudi kabla mimi sijampigia simu. So wewe njoo tena uwe na amani kabisa, maana hawezi kuja huko.
Kweli babe?
Kweli baby, njoo tuspendi mara ya mwisho mwisho kabla hajarudi, maana akirudi anajua kunibana huyu mwanamke.
Okay honey, nakuja sasa hivi kipenzi changu.
Wow, kama dakika ngapi hivi utakuwa umefika?
Kama baada ya dakika 10 hivi nitakuwa hapa.
Sawa, hakuna shida, ukifika usiulize, we ingia tu.
Okay honey.
Mara hii ushafika jamani? Si ulisema baada ya dakika 10 au ulikuwa njiani? Mambo ya surprise haya jamani, mimi nayapenda.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Mume wangu, utupokee hata mizigo, si tumechoka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani bana, ila sio wenzako tumerudi tumechoka. Badala utupokee kwa bashasha unatuangalia tu, sasa ndo nini?
Awe hujatumizi baba.
Nimewamisi, karibuni jamani.
Sasa je?
Alafu mbona mmerudi leo na tulikubaliana mpaka niwapigie simu ndo mrudi nyumbani?
Jamani, hapa si nyumbani kwangu, napangiwa siku ya kurudi.
Lakini tulikubaliana kwamba hamtarudi nyumbani mpaka niwapigie simu. Mbona mmevunja makubaliano nyie?
Hakuna. Baba, mbona wewe ulivyorudi nyumbani hujampigia mama simu na yeye arudi?
Kwa nini?
Hey, Naila, acha kuingilia mambo ya watu wazima wewe.
Hata hivyo nishaacha, limenitoka tu bahati mbaya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
That is a miracle.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer.
Mke wangu, unajua mmerudi mmechoka kwa safari, nendeni basi ndani mkapumzike hata kidogo.
Jamani, kwani una nini? Mbona unatupangia pangia?
Hamna kitu.
Kwani wewe mwenzetu vipi?
Lakini kuelewa.
Au unataka kuingiza mchepuko? Au tayari ushaingiza yupo humu ndani eh?
Oh my God.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mama Naila, unajihangaisha bure tu. Mimi mchepuko wa nini wakati nakupenda mke wangu? Yaani nianze kuhangaika na mchepuko wakati wewe upo? Mimi na michepuko wapi na wapi? Hivi ukiniangalia mimi, yaani kwa michepuko nikafate nini mke wangu eh? Nitafute nini kwa michepuko mimi? Acha na hizo zana bwana. Tena usinifikirie vibaya mwenzio. Mimi nakupenda wewe tu mke wangu. Sina habari za michepuko wala nini. Yaani usinifikirie vibaya kabisa.
Wewe, mbona unaonekana kama uko sawa?
Kiukweli mimi siko sawa kabisa.
Lakini kuelewa.
Ehe. Kuna nini?
Unajua mke wangu, kiukweli kabla sijarudi safari kurudi hapa nyumbani, nilipitia kwanza kwa mchungaji ili aniombee kwamba niweze kurudi salama. Ila mchungaji akati ananiombea aliniambia jambo la kunichanganya sana.
Jambo gani?
Aliniambia kwamba hii nyumba hii ina majini na hao majini waliingia baada ya mimi kusafiri na nyie kurudi kwenu nyumbani, na hao majini wanapendaga nyumba ikiwa pweke hivi haina watu, na ndio maana hata wakaingia humu. Kwa hiyo humu ndani sio salama,
Jesus.
na ndio maana hata unaniona nina wasiwasi mke wangu.
Mume wangu unajua mimi naogopa alafu unaniambia maneno kama hayo.
Najua kwamba unaogopa mke wangu, na ndio maana mimi nilivyorudi nyumbani sikuwapigia simu kwanza na nyie mrudi, kwa maana nilikuwa nataka mchungaji aje kwanza aniombee, aombee hii nyumba, alafu na nyie ndo mrudi, na hata mngerudi mimi nisingewaambia chochote wala nisingewaogopesha kabisa.
Unajua unanitisha mume wangu alafu mimi naogopa. Usinifanyie hivyo bwana.
Hilo mbona liogopeshi mke wangu? Tena hilo jini lina tabia ya kuja hapa nyumbani na kupiga hodi ngongo ngongo ngongo, tena sometime linaniita hadi jina langu.
Eh?
Na nilijaribu kumpigia simu mchungaji na nikamweleza kuhusiana na hilo tatizo, akanipa ushauri kwamba nisiitike lile jini lilikuwa linakuja kugonga wala nisiende kufungua mlango, kwa maana nikifungua mlango au nikiitika, yani itakuwa mwisho wangu, kwa maana nitafariki.
Utafariki?
Ya.
Mungu Baba, nini hiki kinatokea kwenye familia yangu? Mimi naogopa. Mbona tulikuwa tunaishi kwa amani tu jamani? Eh?
Aujourd'hui aussi.
Mungu wangu, lijini hilo limekuja.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mke wangu, hapa itakiwi tufungue mlango wala tusiitikie hiyo hodi. Twende ndani haraka, twende ndani, twende ndani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Nayla, twende chumbani kwako.
Hey, unashangaa nini? Hauoni hata aibu?
Baba yako yupo?
Upo ndani na mama, nikuitie?
God have mercy upon
Ah, hapana, nilijua yuko mwenyewe.
Unataka awe mwenyewe kwa nini? Unajua kama baba na mama ni mwili mmoja, afu wewe ni kashetani, unataka kuwasambaratisha. Sasa nasema hivi, ondoka kabla sijakuumbua.
Haya jamani.
Kwa usalama wako, wewe ondoka na usirudi tena. Wache uzazi wangu waishi kwa amani. Una bahati siku hizi nimeacha umbea, ningemwambia mama yote. Jana mtu nimeacha umbea, afu umbea unanifuata hadi nyumbani.
Wewe Nayla, wewe unaongea na nani?
Mbona mimi nilikuwa siongee na mtu?
Una uhakika?
Ndio, itakuwa ni ile mzimu.
Aya, njoo njoo njoo, fanya haraka twende ndani. Fanya haraka. Yaani mwenzako mimi leo sijalala kabisa yani. Usiku mzima nilikuwa naweweseka tu naweweseka. Si unajua jinsi nilivyokuwa mwoga.
Basi nikawa namuona kama yule jini yuko hapa kitandani anatusumbua. Tafadhali mume wangu, amka haraka haraka, nenda kamwitie mchungaji aje atuombee. Mimi naogopa.
Okay.
Kwa hiyo babe, tunafanyaje sasa?
Kuhusu nini? Usinichanganye. Wewe rudi kwanza nyumbani kwako. Mimi hapa unavyoongea na wewe nimeshaharibu nyumbani kwangu. Nataka ni solve kwanza mambo yangu yaende sawa.
Mi siwezi kurudi nyumbani leo kwa sababu nilivyomwaga mume wangu nilimwambia kuwa nitarudi kesho.
Niache kwanza. Ulitaka kuniponza, niache, usiniponze zaidi bwana. Kwa ndo hivyo. Naomba uniokolee ndoa yangu mwanangu. Wewe uje pale nyumbani ujifanye mchungaji, unakemea kemea mapepo mara majini, yani vyovyote vile mradi mambo yakae sawa, yani ile swala likaishi.
Basi fresh mwanangu, wewe zingatia tu buku 30 hapo, mimi nikija pale mambo madogo sana kwa Wanyamwezi kama sisi. Yaani nikifika pale, mesali sijui akina Yeremia na kubaluzia kaa chizi.
Noma, mimi nakuaminia mwanangu wewe. Unajua kwenye masuala ya maigizo uko vizuri.
Ndo maneno sasa. Sasa sikia. Ngoja mimi nikajiandae alafu nini? Tutasomana.
Fresh, nakubali mwanangu.
Alafu sichokijua sasa. Mimi zamani walikuwa wananiita nabii. Wakina Nabii Ibrahim.
Poa mwanangu, ila noma.
Wewe. Unajisumbua sana kijana.
Kivipi yani?
Kuhangaika kote huko, unalipa vijana kufanya mambo yote hayo. Lengo ni kumchiti mkeo tu.
Kwa hiyo mzee, unaacha kufanya mambo yako unakaa kufuatilia mambo yangu, sio?
Mimi sikufuatilii, huo sio ujanja. Huo unaofanya ni ushamba. Na ushamba kama huo unatakiwa ukomeshwe. Kwa nini unamwambia mkeo mauongo uongo ya kijinga kama hivyo eh?
Wewe mzee, achana na mimi mzee, fanya maisha yako sawa?
Jinga kabisa hili.
Mke wangu, huyu ndio yule mchungaji ambaye nilikwambia kwa ajili ya kuja kukemea yale mapepo.
Afadhali basi, ngoja nikuandalie chakula kwanza ili upate nguvu ya kukemea.
Shemeji, utakuwa umefanya la maana sana kwa sababu wanasemaga kazi na dawa. Na hisi ni kila nikishiba mapepo atapata tabu sana.
God have mercy upon us.
Naenda kuangamiza kila mapepo, kila maagano ambayo yapo kwenye nyumba hii katika jina la Yesu Kristo, kila majini ambayo yamealikwa.
Mungu wangu, itakuwa ndio hilo jini linagonga.
Aujourd'hui.
Usijali.
Mama yangu, game over.
Kwa hiyo Mohamed, ina maana umekuja kufanya huu upuuzi kwa shilingi 30,000 tu?
Mohamed,
We mzee, mbona unanifuatilia sana wewe? Si ungeenda kufanya mambo yako eh? Aya, mimi nishaomba hapa tayari, roho watakatifu washashuka hapa. Wewe shetani unasemaje?
Mimi siwezi kufuatilia mambo yangu kwa sababu mambo yangu yameshanyooka, ila mimi nafuatilia mambo ya vijana mliopinda kama nyie ili niwanyooshe. We kijana, acha kunikonyeza, mimi sio muuni kama wewe.
Jamani, ngojeni kwanza. Mohamed alafu ni Muislamu. Nyie, ina maana yule kijana ni Muislamu?
Sio Muislamu tu, amekula hadi kitimoto.
Wewe kitimoto kivipi?
Mdomo kumbe nimeacha umbea.
Aya, ona sasa, umelishwa kitimoto kwa sababu ya kufanya upuuzi.
Ni kweli. Wewe si mchungaji. Mimi nilikuandalia kitimoto ili ule ushibe upate nguvu ya kuomba.
Usiniguse, laana tulai.
We mzee, kwani unataka nini kwenye familia yangu? Mbona unanifuatilia sana wewe?
Hakuna. Nataka uache kumdanganya mke wako kama mtoto. Nataka ndoa yenu inyooke. Yaani kiufupi, nataka ubadilike ili ndoa yenu istawi.
Hello.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ina maana huyu mchungaji ni feki. Na ile story yako ya majini ambayo ulinieleza jana ulikuwa unanidanganya. Haya, niambie, aliyekuwa anagonga jana ni nani?
Mke wangu, achana huyu jamaa. Inaonekana kabisa amechanganyikiwa na ana njaa huyu zinamtafuna kwenye ubongo. Mimi sijui chochote kuhusiana na yule mchungaji. Inawezekana yani sijui kama ni Muislamu, sijui anaitwa Mohamed, mimi sijui. Sasa inawezekana yule mchungaji yule ndio yeye kaniongopea mimi na ameniambia hizo habari kweli kabisa. Mimi sijui lolote mke wangu. Yani anakuja kuongea habari za uongo tu.
Ah, wewe. Hebu acha kumdanganya mke wako bwana. Wanaume wezio hatuishi hivyo. Yule jamaa wewe umempanga.
Mimi sijampanga bwana. Wewe mzee, kwani unataka nini wewe?
Umempanga na ushahidi wa video.
No, no, no.
Huu hapa nimerekodi tukio zima.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Laïla.
Haya. Unalakubisha kaka?
Oh my God.
Ehe, mume wangu, kwa hiyo ulinidanganya. Lengo hasa la kunidanganya ilikuwa ni nini?
Mke wangu unajua
Shemeji. Huyu jamaa alikuwa anataka kuingiza hapa mwanamke. Japo sijabahatika kumjua mwanamke ni nani. Ila huko nje habari zake zote zimetapakaa. Imagine shemeji, unatembea huko mtaani, watu wote wanakuteta na akibisha ushahidi mimi ninao. Sema tena, ngoja nikuonyeshe.
Oh my God.
Hii hapa video nimerekodi majirani zenu bila wao kujua. Walikuwa wanaongelea hivi, yeye alivyorudi na wewe ukaja. Baada ya hapo nje akaja mchipuko wake. Na hisi ndio maana kaleta hizo habari feki za kuja na mchungaji.
Ah, Mungu wangu jamani.
Kwani wewe mzee unaongea yote na unafanya yote ili iweje yani?
Nataka kujenga hii ndoa yenu.
We mzee. Kwa hiyo umekuja kuleta amani ama kuvunja amani?
Wewe mtoto, hebu nyamaza kwanza, hakuna lolote unalijua.
Nayla, nyamaza. Kwa hiyo mume wangu unanichiti. Na inawezekana sio safari ukwenda kikazi wewe.
Hakwenda kikazi, nina uhakika kabisa. Alienda kuchepuka. Kwanza shemeji, naomba nikuulize. Mume alikuletea mkufu wa godi?
Hapana.
Umeona sasa shemeji? Kwa Sonara kulikuwa kuna mkufu mmoja tu na mimi nilienda pale ili nimnunulie mke wangu. Lakini pesa yangu ilikuwa haitoshi. Nikaamua kurudi. Nilivyoanza kujipanga, baada ya kuipata ile pesa, nikarudi kwa Sonara. Nilivyorudi kwa Sonara nikaambiwa ule mkufu umeshachukuliwa. Na aliyeuchukua ule mkufu alikuwa ni mume wako. Sasa muulize huyu mume wako, ule mkufu kaupeleka wapi kama wewe huo mkufu hajakuletea? Tena nimeupiga picha ule mkufu. Mambo kwa ushahidi kabisa. Huu hapa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Laïla.
Kwa hiyo kepi mume wangu ndo ananifanyia yote haya. Ina maana
Shemeji, Ngoja kwanza nikukatishe, nimpe vidonge huyu kijana mwenzangu.
Mungu wangu.
Ndugu yangu, unakosea sana. Maisha ya ndoa hayako kama hivyo. Hebu jaribu kuiga kwanza mfano wangu, mimi na mke wangu tunavyoishi maisha ya furaha, maisha ya kituristi kabisa. Sijawahi kumchiti na yeye hajawahi kunichiti kwa sababu namtriti vizuri kabisa. Kwa hiyo wewe unapomchiti mke wako na wewe unatengeneza mazingira ya yeye baadaye kuja kukuchiti wewe.
Ndio shemeji, yani na mke wako ni mfano wa kuigwa kabisa yani.
Ehe, na ndio maana nimelivalia njuga hili swala ili na yeye abadilike, baadaye muishi maisha yenu ya amani kabisa ya ndoa.
Hakuna amani itakayopatikana hapa. Yaani hakuna kulalika wala hakuna kunyweka wala kulika. Mpaka niambiwa mkufu alimuonga nani. Na hizo siku mbili alizoaga ameenda safari alienda wapi? Hata niambia leo.
Basi jamani, mimi naomba niwaache, sawa?
Sawa shemeji, wewe nenda tu wala hakuna shida, asante sana. Ulikuwa wapi?
We mzee. Kwa hiyo umekuja kuleta amani ama kuvunja amani?
Nyamaza wewe mtoto, hauna chochote unachokijua. Sio jukumu langu kuleta amani kwenye hii familia yenu. Na ili amani ipatikane, inabidi babako ajibu mkufu alimuonga nani. Na aache tabia mbaya, atulie kama mimi, ili mama yako aishi kwa amani kama anavyoishi mke wangu.
Mimi namjua aliyempa huo mkufu.
Niambie mwanangu. Ni nani wewe kampa huo mkufu?
Ako mimi siku hizi sitaki umbea.
Sikiza mtoto, kusema ukweli wala sio umbea, ila unaiokoa familia yako kama mimi nilivyoonyesha mambo kwa ushahidi. Na sio kwamba nimefanya umbea, nimeinusuru hii ndoa.
Sasa subiri. Mambo kwa ushahidi, mkufu wenyewe ndo huu hapa na huyo mwanamke mwenyewe ndo huyu hapa.
Vipi?
Huyo ni mke wangu huyo.
Mke wako?
Ndio.
Leo leo kazi ipo.
Huyo mke wako yuko wapi?
Ameniaga nenda msibani na leo ana siku ya pili. Atarudi kesho.
Hata baba alisafiri kikazi siku mbili pia.
Mume wangu sasa tunafanyaje jamani? Kesi hii unajua.
Hata mimi sijui tunafanyaje mke wangu, mimi mwenyewe sielewi sasa tufanyeje?
Mungu wangu. Lakini yote umeyataka wewe mume wangu, ungetulia na ndoa yako nyumbani kwako yote yasingetokea.
Mke wangu hapa kulaumiana sasa hivi tuangalie tunamfanyaje huyu kibonge hapa chini.
Unahangaika tunawekeza watu, hem twende huko nje tukatafute msaada.
Sikiza sasa, usijipanikie kama hivyo, inabidi tutafute msaada wote kwa pamoja, sio kwa kupaniki. Sikiza, twende tukatafute ambulance huko nje sawa?
Ah, tupite.
Tuondoke sasa, fanya haraka.
Kaka Kibonge, ukiwa mbea uwe na moyo mgumu. Na haya mambo ya umbea wewe unaacha kwenye nyumba za watu, wenyewe wameshazoeana. Mamaga umbea we, mwenzio kavumilia, we kaombea kidogo tu umezimia.
Nashindwa kuelewa.
We umbea tu.
Goodbye.
Mikasa na maisha ya mapenzi na vituko vingi vingi. KP, zebuu, wenye visa mtaani. KP, zebuu, wenye visa vingi vingi. KP na zebuu, tumerudi.
Sisi vita, vituko, vichekesho, Aquino Family tupo. Say KP na zebuu, tumerudi tena na kazi kubwa kukufanya ufurahi. KP na zebuu,